Naye Mkunda kaita wakuu wa jeshi wote mnaowajua nyie, wakuu wa jeshi. Kikao kikafanyika kuhusu Chadema kutaka kuitisha maandamano. Si mnanielewa vizuri? Lakini wanashindwa kuelewa kwamba sosi kubwa ni Lissu. Kwa nini Lissu bado yuko ndani, msimwachie? Yaani kuna ile simple and clear. Kwa nini msimwachie Lissu? Tukaona mambo mengine naenda vipi? Lakini mauaji pia amesahau kama ameua watu. Mkunda kaitisha kikao. Wanajeshi wakubwa wote mnaojua nyie walikuwa kwenye kikao kujadili Chadema wanataka kuitisha maandamano. Si mnanielewa vizuri? Mwacheni Lissu. Na Samia haja akili mambo ya mauaji. Ameua ndio, si mkataa ameua. Sumari ingia barabarani mtoto tunamwona ameushika na sio mara kwanza anaua. It's not first time Sumai anaua. More than 100 times. Anaua Tanganyika, Sumai Mzanzibar. Amelewa na babake wa kufikia pale Mbagala. Motherfuckers. Na waangalia, muachieni Lissu. Kuna vitu vile mnavifanya vya kijinga, mnatumia nguvu nyingi. Na wakati ilikuwa ni simple and clear. Tatizo mawazo hamna. Hamna mawazo kabisa. Mkunda naye Mkunda kaita wakuu wa jeshi wote mnaowajua nyie, wakuu wa jeshi. Kikao kikafanyika kuhusu Chadema kutaka kuitisha maandamano. Si mnanielewa vizuri? Lakini wanashindwa kuelewa kwamba sosi kubwa ni Lissu. Kwa nini Lissu bado yuko ndani, msimwachie? Yaani kuna ile simple and clear. Kwa nini msimwachie Lissu? Tukaona mambo mengine naenda vipi? Lakini mauaji pia amesahau kama ameua watu. Mkunda kaitisha kikao. Wanajeshi wakubwa wote mnaojua nyie walikuwa kwenye kikao kujadili Chadema wanataka kuitisha maandamano. Si mnanielewa vizuri? Mwacheni Lissu. Na Samia haja akili mambo ya mauaji. Ameua ndio, si mkataa ameua. Sumari ingia barabarani mtoto tunamwona ameushika na sio mara kwanza anaua. It's not first time Sumai anaua. More than 100 times. Anaua Tanganyika, Sumai Mzanzibar. Amelewa na babake wa kufikia pale Mbagala. Motherfuckers. Na waangalia, muachieni Lissu. Kuna vitu vile mnavifanya vya kijinga, mnatumia nguvu nyingi. Na wakati ilikuwa ni simple and clear. Tatizo mawazo hamna. Hamna mawazo kabisa. Mkunda naye Mkunda kaita wakuu wa jeshi wote mnaowajua nyie, wakuu wa jeshi. Kikao kikafanyika kuhusu Chadema kutaka kuitisha maandamano. Si mnanielewa vizuri? Lakini wanashindwa kuelewa kwamba sosi kubwa ni Lissu. Kwa nini Lissu bado yuko ndani, msimwachie? Yaani kuna ile simple and clear. Kwa nini msimwachie Lissu? Tukaona mambo mengine naenda vipi? Lakini mauaji pia amesahau kama ameua watu. Mkunda kaitisha kikao. Wanajeshi wakubwa wote mnaojua nyie walikuwa kwenye kikao kujadili Chadema wanataka kuitisha maandamano. Si mnanielewa vizuri? Mwacheni Lissu. Na Samia haja akili mambo ya mauaji. Ameua ndio, si mkataa ameua. Sumari ingia barabarani mtoto tunamwona ameushika na sio mara kwanza anaua. It's not first time Sumai anaua. More than 100 times. Anaua Tanganyika, Sumai Mzanzibar. Amelewa na babake wa kufikia pale Mbagala. Motherfuckers. Na waangalia, muachieni Lissu.
Kuna vitu vile mnavifanya vya kijinga, mnatumia nguvu nyingi, na wakati ilikuwa ni simple and clear. Tatizo mawazo hamna, hamna mawazo kabisa. Mkunda naye Mkunda kaita wakuu wa jeshi wote mnaowajua nyie, wakuu wa jeshi, kikao kikafanyika na kampeni zinaandaliwa, wanatafuta wanavyuo, na mtu ambaye anafanya hiyo kazi ya kutafuta ni Kenani pamoja na Sumai. Hao wanavyuo waingie barabarani kumsifia Samia kwa kupinga maandamano ya Chadema. Sasa ngojeni niwaambieni, mnakosaga akili kweli. We Kanani, maandamano yametaka kuja kwa sababu Lissu ameshikiliwa. Lissu akiachiwa, hayo maandamano hayapo. Wewe unataka kutafuta watoto wa vyuo, mpaka sasa hivi unawatafuta watoto wa vyuo uwaingize barabarani, we na Sumai, kwamba waingie kumsifia Samia na waponde maandamano na waponde watu wa Chadema. Mna mambo maskini ya Mungu, akili zenu bado zimeoza sana kabisa. Na kampeni zinaandaliwa, wanatafuta wanavyuo, na mtu ambaye anafanya hiyo kazi ya kutafuta ni Kenani pamoja na Sumai. Hao wanavyuo waingie barabarani kumsifia Samia kwa kupinga maandamano ya Chadema. Sasa ngojeni niwaambieni, mnakosaga akili kweli. We Kanani, maandamano yametaka kuja kwa sababu Lissu ameshikiliwa. Lissu akiachiwa, hayo maandamano hayapo. Wewe unataka kutafuta watoto wa vyuo, mpaka sasa hivi unawatafuta watoto wa vyuo uwaingize barabarani, we na Sumai, kwamba waingie kumsifia Samia na waponde maandamano na waponde watu wa Chadema. Mna mambo maskini ya Mungu, akili zenu bado zimeoza sana kabisa. Na kampeni zinaandaliwa, wanatafuta wanavyuo, na mtu ambaye anafanya hiyo kazi ya kutafuta ni Kenani pamoja na Sumai. Hao wanavyuo waingie barabarani kumsifia Samia kwa kupinga maandamano ya Chadema. Sasa ngojeni niwaambieni, mnakosaga akili kweli. We Kanani, maandamano yametaka kuja kwa sababu Lissu ameshikiliwa. Lissu akiachiwa, hayo maandamano hayapo. Wewe unataka kutafuta watoto wa vyuo, mpaka sasa hivi unawatafuta watoto wa vyuo uwaingize barabarani, we na Sumai, kwamba waingie kumsifia Samia na waponde maandamano na waponde watu wa Chadema. Mna mambo maskini ya Mungu, akili zenu bado zimeoza sana kabisa. Na kampeni zinaandaliwa.